Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na maoni ya watu kwenye kodi ambayo Juma Lokole kaweza kuitoa. Nataka nikusogezee maoni kadri niwezavyo ili uweze kupata pia uwanja mpana wa kutatua hii kodi kwamba ni nani ambaye Juma Lokole kamaanisha kwenye hii kodi ambayo kaweza kuiandika kwamba Mungu wangu, kumbe wambea wenzangu, zile wiki mbili za nyuma dada Mikogo alikuwa kasusa kabisa na kumfungia vioo wahubani wake. Alikuwa hataki kabisa kumsikia wahubani wake. Baada ya wahubani wake kukasirika na kufikia hatua ya kutaka ardhi na mbingu zigusane, ndipo dada Mikogo akaona aku mnikome na jirudisha. Unaambiwa mpaka leo dada Mikogo anataka kupasha kiporo alikotoka. Lakini sasa mbaya ni akituma salamu, akituma njiwa peleka salamu, anakutana na majibu ya dada kutoka visiwani Zanzibar. Nyie wa Mbeya suni huu Mbeya mtausikia. Watu watachambana humu Instagram siku si nyingi, mtandao utasimama kwa muda. Maana watasuzana, watasuzana, watasuzana kwa ushahidi kabisa. Dada Mikogo roho yake ipo kule mwenyewe, sema tu atafanyaje? Sasa watu wanajiuliza huyu dada Mikogo ni nani? Mdada kutoka visiwani Zanzibar ni Zuchu. Anayegombaniwa ni Diamond Platnumz. Dada Mikogo ni nani? Huyu akaja akasema kwamba basi kuna watu hawajaelewa hii kodi nyepesi sana. Okay, ngoja niwafunue kidogo. Anasema ukipata zari la mentali ghafla ukapendwa na mdada kutoka huko visiwani Zanzibar anaitwa Amanda, ulale naye usiku mmoja, anakupa milioni 1, utakubali au utakataa? Au utaitupa almasi chooni? Yani utaliacha hilo zari? Anasema msipoelewa na hapo basi nyie nendeni mkalazwe Milembe. Huyu akaja akasema Zari hanaga historia ya kurudia matapishi, na hata kama ni Zari kweli, unafikiria Zuchu ndio ana ubavu wa kumzuia kupasha kiporo na Diamond Platnumz? Wanakutana mara ngapi huko South Africa mjengoni kwa Zari Boss Lady? Huyu akaja akasema mtoe Zari kabisa hapo. Anasema Zari anaongea na Diamond Platnumz muda wowote na hadi wanaonana nyumbani kwa Zari Boss Lady. So Zari angetaka kupasha kiporo angekuwa anapasha bila kutumia meseji kwa watu. Huyu akaja akasema wanaume jinsi Rita anamtukana Zuchu na anamdhalilisha Nasibu mpaka kutoa aibu zake nje, kisha arudiane naye, ni kwa sababu huyo Zuchu ni mjinga wa mapenzi. Ajikaza atoke kwa huyo bwana, maisha ni magumu sana, kwani huyo Nasibu ndio bwana wake peke yake. Anasema yeye abaki anafanya kazi tu pale, mapenzi yaishe. Bora ugali dagaa kuliko wali kuku vitani. Pale alipokuwa mjinga mume anamzalilisha. Anasema yeye ataenda kuchambana. Hakuna bwana ambaye anaibuaga anajibeba mwenyewe, anaibuaga anajibeba mwenyewe, na akienda huko anaonekana mjinga. Kazi kumuhonga bwana, na yeye anampa Rita. Anasema wewe Rita si alikuchamba, kesho utaombwa msamaha na wewe utakubali eti unapendwa. Hupendwi mdogo wangu, huyo bwana yuko na wewe juu ya profeti, ila hakupendi huyo. Ndio ukweli huo. Tazama wenzako kina Priscilla, kina Nandi, waume zao wanawaheshimu. Tatizo lako Zuchu hushauriwi, ndio shida. Mizari unang'ang'ania Nasibu hataona umuhimu wako, ila ukitoka ndio ataona umuhimu wako. Na ataona kama amepoteza mwanamke wa maana sana. Kama Mama Khadija Kopa, sijui ni aje, mpe mwanao ushauri. Kwa nini azalilike na yeye ni mwanamke mpambanaji? Afunge roho atoke, Mungu atampa maisha. Ni ya kwamba Mungu atampa maisha. Anasema Mungu ni wetu sote, kila mtu atampa kwa wakati wake. Huyu akaja akasema hebu rudi kwanza shule ndugu yangu, kafundishwe mwandiko.
Ndo rudi hapa. Huyu akaja akasema rudi darasani maana hueleweki. Kwa sababu kwamba wewe mbona unaandika kwa makasiriko sana, alafu hujui hata kuandika. Wewe una undugu na huyo Rita. Huyu akaja akasema kwanza kina Nandy sio wenzake, tuanzie hapo. Alafu huyo Rita wenu kama yeye ndo anapendwa si aolewe. Uislamu si kwamba Uislamu si wake wanne. Alafu Zuchu muonge Diamond Platnumz nini? Yani serious kabisa, Zuchu amuonge Diamond. Alafu Diamond yupo kwa Zuchu kimasilahi. Kwa hiyo anasema kwa hiyo Zuchu ndo Sugar Mami na Diamond Platnumz ni Kibenten. Diamond Platnumz ndo anamng'ang'ania Zuchu. Ndo maana hawa wanawake zake wote walopita hakuna alowahi sikia akavishwa pete zaidi ya kuzaa tu na kuachwa. Alafu sio Mungu kwa herufi ndogo, ni Mungu kwa herufi kubwa. Yakaja akasema kwamba Mungu baada ya kusaidia Diamond Platnumz kaoa. Kumbe alikasirika. Juma tushajua Mondi hawezi kumwacha yule dada. Huyu akaja akasema kwamba Juma legeza kidogo kamba ili tuweze kukumanya Juma, maana hii kodi ni ngumu balaa. Huyu akaja akasema Juma kodi ya leo ni ngumu aisee. Huyu akaja akasema Juma Lokole Zuchu, kwa Zuchu kuna nini jamani? Katoa ile misezi nasibu na akamwani follow Diamond Platnumz, kuna nini? Kwa sababu kwamba umbea gani huu wa kuchoshana ubongo? Hapa anajionea manyota tu. Anasema na anasema kwamba na tukichwa twangu tudogo hutu. Huyu akaja akasema kwamba ila tusisahau jamani, Oktoba tuna huyu hapa anasema kwamba umbea wa kupangusa kichwa chenye mba sipendi jamani. Umbea wa kupangusa kichwa chenye mba sipendi jamani. So watu hawajaelewa. Huyu akaja akasema kwamba usituandikie mafumbo bwana Juma, si useme tu kwa Zuchu kwamba si useme tu kwa ni Zuchu. Mbona kodi nyingine unatoaga waziwazi? Unamuogopa nani sasa? Kwanza ulitakiwa utuwekee huu umbea kule kwenye app. Huyu akaja akasema alafu kuna watu hapo serious kabisa wanapitia comment zote kufahamu ni nani. Huyo ni Mzanzibari plus Mganda. Poleni sana wasoma comment. So kuna watu ambao wanasema ni Rita, wengine wanasema ni Alia, wengine wanasema ni Mganda, Zanzibar Swedi. Do,